Sasa usikubali. Ukiona mvulana au mwanaume anakuambia maneno yasiyofaa, lengo lake akupate, usikubali. Huyo anataka kukuharibia maisha. Utapata kimimba hapo, utakuwa unatembea utafikiri meneja wa kijiji. Kitumbo kimevimba utafikiri unapiga gitaa. Halafu ukishazaa sasa, shule umeshapoteza shule. Si ajabu mimba mtu akaikana, ukabaki unalea kwa tabu, ukaanza kusumbua na wazazi wako. Yaani mtoto anakuwa na mtoto wake na mtoto mwingine. Utakuwa unanuka mikojo, maana hata sabuni utakosa, utalima vibarua vya tumbaku kule mpaka utachemka. Katoto kana mikojo ya juzi na jana yote imeungana. Kikanga ndo hicho hicho. Yaani utaishi maisha ya tabu. Na mtoto wako kwa vyovyote naye ataishi maisha ya tabu. Maana wewe ulianza kwa kukosea. Na mwanaume watakuacha. Unadhani utakuwa unavutia kama ulivyokuwa huna mtoto? Watakuacha. Kwa hiyo watoto wangu wa kike msidanganyike, someni. Wewe soma. Tena kwa bahati nzuri shule nyingi watoto wa kike wanafanya vizuri. Soma, maliza form 4 vizuri, faulu, nenda form 5, 6 au nenda chuo. Kasome certificate, diploma, degree. Ukishafika degree mwaka wa 3 huko unakaribia kumaliza au wa 4 kwa masomo ya science na sheria. Basi ukisema unaolewa, wewe nitafute kabisa, mwambie jamaa namtafuta MSITA nimpe kadi yangu. Naolewa. Wala hatuna shida. Ukishakuwa chuo kikuu, olewa tu. Maana ni hiari yako. Ila huku chini huku marufuku. Huku chini nini? Marufuku. Na hapa ningesema mniandikie wanaowasumbuaga wasichana hapa, ningepata orodha ya watu wengi. Uongo kweli? Kweli. Unaona? Nyie hamtaki kusema mnalindana. Kwa mwana wamesema. Kwa hiyo sasa, nawaomba sana zingatieni masomo. Lakini na nyinyi wavulana mnadanganyanaga sana, wao saa nyingine wanaenda kwenye vichochoro kule wanatengeneza ile misokoto ile. Piga hata pafu moja yani. Unaanza kujifundisha ujinga usio na maana. Haitawasaidia, unajiharibu. Mnachokifanya sasa hivi mnajenga msingi. Na mimi haya nayasema kwa uchungu mkubwa. Huu msingi mkiubomoa, huu mtajuta maisha yenu yote. Kabisa, mtajuta maisha yenu, utalaumu kila mtu, kumbe wewe ndio ulikosea kujenga msingi. Hapa mnapojenga ndio unatengeneza hatima ya maisha yako. Ukikosea hapa, maisha hayarudi nyuma, yanaenda mbele. Kwa hiyo hakikisheni mnajenga msingi imara. Asiwepo mtu wa kukuondoa kwenye reli. Kila mtu anajua maisha alikotoka nyumbani. Kwa hiyo usiangalie maisha fulani, angalia maisha yako.
ItigiTV, furaha yetu, tufike pamoja.